Bana Tanzania, huyu hapo mbele yako anaitwa Seko Brand, ni msanii wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, East Africa, Afrika Mashariki kwa ujumla. Tunataka tuzungumze kidogo kuhusiana na mambo ya mahusiano ukichanganya na muziki. Seko Brand, mambo vipi?
Ya bwana, fresh kabisa na kwaje Uzuri-Tv.
Yeah, my man, how is it, man?
Yeah, unyama ni mwingi sana.
Bana Seko Brand, tunaona kabisa mahusiano yanawapelekesha sana nyinyi wasanii, eh?
Yeah, sure. Yaani ukienda lesi anaenda naye lesi hivyo hivyo. Yeah.
Unawezaje kubalance muziki sasa na mahusiano?
Ai, pale nategemea mahusiano kama mahusiano yatabaki kuwa kama mahusiano na muziki utabaki kuwa kama muziki. Ila ukivichanganya hivyo vitu viwili kwa wakati mmoja lazima uuzi. Aidha ukipoteza kimoja au uvipoteze vyote.
Lazima
Lazima uuzi, yani kwamba aidha ukipoteza kimoja au uvipoteze vyote ukivichanganya kwa wakati mmoja hivyo vitu.
Vyote viwili.
Yeah, kwa kila kimoja unatakiwa ukipangie time yake.
Wasanii wengi hawadumu kwenye mahusiano yao, unahisi ni kwa sababu gani?
Ah, wanayaweka sana public. Unajua mahusiano ukishaweka public bro. Hata wewe saizi hapo ukishaanza kumposti posti shemeji nyumbani, yani wewe kila siku unamposti, kila siku unamposti. Wewe unaweza ukawa na 10,000 akatokea mtu 20,000 akakung'olea mchumba.
Akapanda dau.
Akapanda dao na si unajua watoto wa kike mzee. Wameumbwa kwa sababu ya hela. Hakuna mtoto wa kike mwenye mawazo ya kuwa maskini hata siku moja.
Lakini unachokisema mbona kama hakina ukweli sana, kwa sababu msanii kama Diamond Platnumz ni mtu ambaye amejitosheleza kwenye kila engo, kwamba ana fedha, ni star, lakini pia tunaona hajasettle kwenye mahusiano yake ya kimapenzi. Maana yake kwamba amepita huku, amekuwa na mama watoto wake Zari, lakini wameachana, kila mtu ana maisha yake.
Na ndo maana hata before nikakwambiaje kwamba ukiviendekeza hivyo vitu kwa wakati mmoja, anachokifanya Mondi ama anatumia akili kwamba muda wa mahusiano, muda wa mahusiano, muda wa kazi, muda wa kazi. Ila ukiviambatanisha hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja lazima ufeli. Ehe, na ndio maana hata Mondi kadeti na mastaa kibao akuyumba. Kwa nini? Ni kwamba alikuwa anaweka muda huu wa mapenzi, huu muda wa kazi. Yeah.
Ila alikuwa na Tanasha Donna lakini bado ameshindwana. Unahisi ni kwa sababu gani Mondi hatulii kwenye mahusiano yake?
Ah, hilo sijajua kutokana hiyo ni niseme si kwamba ni hisia za mtu kwamba yeye labda ndo anahitaji iwe vile, yani kwamba mimi nataka nipite na huyu, nipite na huyu, nipite na huyu. So unajua kila mtu ana idadi yake mzee, kwamba mimi nataka nifikishe labda idadi hii hapa ndo nije kuwa na huyu, nije kuwa na huyu. Kwa hiyo huwezi ukamsemea mtu kwa nini anamwacha. Haiwezekani kitu kama hicho.
Anapigwa sana vibuti mwamba.
Inawezekana yeye ndo anawapiga sana vibuti ila wewe hujui.
Kweli? Na hichi kitu amemrithisha mpaka Harmonize, na amekuwa ni mtu ambaye aseto kabisa kwenye mahusiano yake.
Ah, Harmonize sasa ni mtu ambaye anaambatanisha kazi na mapenzi. Kwa sababu mchizi ana delay sana kwenye mapenzi kuliko kazi.
Wacha wewe.
Ya, yani kwamba yeye amewekeza sana kwenye mahusiano kuliko kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho baadaye kitakuja kitamfelisha mazima kupitia game yake.
Kitamcost.
Yani kitamcost, yani anabidi muda huu kwanza afikirie sana kazi kuliko hayo mambo. Kwa sababu Harmonize akianza kuwekeza kwenye mahusiano anawekeza kweli.
Lakini si tunaona kazi ambazo anafanya, collaboration ambazo zinatoka. Tunaona ni mtu ambaye anafanya vizuri. Kuna goma la Yanga ile ameliachia na linafanya vizuri sana kila Yanga inaposhinda. Maanake ni msanii ambaye amejipanga na ana mipango sana kwenye muziki wake. Unasemaje kwamba atakuja kufeli mbele?
Atafeli kupitia nini? Unajua sometimes kweli tu wasanii wanabadilisha sana wanawake. Lakini unakuta labda kuna mwanamke mmoja hivi ambaye labda ana nyota naye, ana upepo naye. Nimzungumzie kama Harmonize. Harmonize anapokuwa na Kajala ni msanii ambaye anakuwa anaenda sana viral, yani kwamba ni msanii ambaye abaki, yani akiachia kazi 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 kazi. Sasa sijajua anapoachanaga na Kajala kuna vitu gani vinatokea, anakuwa ana lose sana kuliko anapokuwa na Kajala. Anapokuwa na Kajala Harmonize anakuwa mwingine sana. Kwanza ukiangalia hata muda mwingi ambao Harmonize anakuwa na Kajala ni muda ambao amefanya makubwa sana kuliko Harmonize ambaye amekuwa na mwanamke mwingine labda kama kina Poshi, sijui kama kina nani. Yani hicho kitu kichunguze sana. Kwa hiyo inawezekana Kajala ana upepo mkubwa sana na Harmonize, au inawezekana labda nyota zao ziko sawa au zimeendana sana na Harmonize, kwa sababu Harmonize anapokuwa na Kajala anafanya vitu vikubwa, hata hit anaachia nyingi sana anapokuwa na Kajala.
Mbona Posh Queen alikuwa yuko naye lakini na amefanya mambo makubwa sana yeye na Posh Queen.
Kipi kakifanya akiwa na Posh Queen?
Si ndio kama amefungua kampuni ya buku milioni.
Ah, buku milioni hao wawekezaji watu wengine. Unajua unaposema kwamba msanii kafanya, anafanya kweli, kwa sababu Umeona hata hii ngoma, ile ngoma iliyosumbua sana mpaka ikaenda duniani nini ile.
Single again.
Alikuwa na nani?
Sijafahamu.
Sasa ule muda alikuwa anatamani kurudiana na nani? Na Kajala, na alishakuwa amesharudiana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nachokwambia ni kweli kwamba Harmonize anapokuwa na Kajala anafanya vitu vikubwa sana kuliko anapokuwa na mwanamke mwingine, ana lose kinoma. Kwa mimi namshauri kama kakaangu, bro wangu, mwanamke Kajala tu amrudie Kajala. Maisha yani level zake zibaki kuwa pale pale.
Watu wanazungumza sana, lakini wanasema kwamba Kajala ni mkubwa kuliko Harmonize.
Mapenzi hayana ukubwa mzee, kwa sababu ukizungumzia maukubwa wa mapenzi, hata mitume wetu huko aliishi na watu ambao wamezidi umri. Mapenzi ni mapenzi tu, awe mkubwa awe mdogo awe nani, watu wakishapendana wamependana.
Kajala bibi wanasema.
Hapana, hao ni maneno tu ya watu. Mimi sioni ubibi wake, sioni kwamba Kajala ana tofauti gani na Harmonize. Yeah.
Ila Harmonize alianzaga kumuona Kajala toka hajatoboa kipindi hicho yuko Chitoholi kwao Mtwara huko.
Mbona hata mtume alimuoa Bi Khadija akampita miaka mingapi Bi Khadija mtume? Kwa ni vitu ambavyo katika mahusiano vipo na uwezo ukavipinga tu kwamba labda wana umri huu na umri huu siwakutanisha vitu kama kitu kigumu.
Okay, sasa Marioo yuko na nani? Yuko na Paula Kajala. Harmonize yuko na Kajala. Kwa hiyo sasa wataitana vipi Harmonize pamoja na Marioo?
Yaani Harmonize anatakiwa awe baba, Marioo awe mtoto. Ni kwamba baba mkwe wa Marioo ni Harmonize.
Kwa hiyo unaiona iko sawa hiyo kwamba Marioo amwite,
Amwite baba Harmonize. Iko poa tu. Sasa wewe umeoa mtoto wa mama, si ndio? Na baba kamuoa yule mama. Uwezo ukakosa kumuita baba mkwe hapo. Kwa sababu baba mkwe wa Marioo ni Harmonize.
Kwa hiyo Harmonize amekuwa ni baba mkwe wa Marioo
Haina kupingwa. Kwa hiyo Marioo anatakiwa amuite baba mkwe Harmonize. Na mimi na imani wale lazima watarudiana. Harmonize na Kajala watarudiana tu.
au wamesharudiana?
Inawezekana afu wanakuja tu wanatu surprise. Mimi na imani wale wanapendana sana. Sema kuna harakati tu zinatokea za hapa na pale. Si unajua bongo yetu. Yeah. Lakini mimi na imani Kajala anampenda sana Harmonize, Harmonize anampenda sana Kajala. Na ndio maana hata Kajala anapoachanaga na Harmonize anashindwa kuongea chochote, anakaa kimya.
Unafikiri ni nini kinachowafanya wawe wanagombana mara kwa mara?
Sometime binadamu unaweza wao, unajua binadamu unaweza nyinyi mkakaa fresh mkaelewana fresh. Kuna watu tu hawatamani mahusiano yenu, kuna watu hawapendi mnavyopendana. Hiyo ipo mzee, sio kina Harmonize tu, hata sisi mtaani natukuta. Unakuta mtu hapendi tu mnavyopendana. Anafanyaje mtu yuko lazi hata kukwenda kwa mganga, yani haribu tu mahusiano yenu. Aone nyinyi mnagombana, ndio furaha yake. Yeah.
Kwa hiyo Harmonize sehemu sahihi ya yeye kuwepo ni
Yani Harmonize azunguke kote. Yani mwanamke wa ndoto yake au mwanamke wa nyota yake ni Kajala. Yani hata akipinga atakuwa anajifurahi, anajichelewesha tu.
acha.
Kajala bado ndo kila kitu. Akiwa na Kajala anafanya mengi sana makubwa kuliko na mwanamke yote. Yeah.
Kwa hiyo Marioo baba mkwe wake ni Harmonize.
Baba mkwe wa Marioo ni Harmonize mzee. Baba mkwe wa Marioo ni Harmonize.
Hebu izungumze vizuri hiyo.
Bwana nasemaje? Baba mkwe wa Marioo Toto Badi ni Harmonize Konde Gang.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu Harmonize anaishi na Kajala. Kajala mtoto wake Paula. Marioo kamuoa Paula. Kwa baba mkwe wa Marioo ni nani? Harmonize.
Bana, ni Seko Brand huyo bwana, alikuwa anatoa maoni yake hapo mawili matatu kuhusiana na mahusiano ya wasanii hususan msanii Harmonize, lakini pia amepita pita kidogo kwa Diamond Platnumz. Kuto kudumu kwenye mahusiano inasababishwa na nini? So fact ambazo amezitoa, kama unahisi uko sahihi, unaweza ukadondosha komenti yako hapo kupitia YouTube, lakini pia tufuatilie Instagram, Facebook pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv.